Kuja na majeraha moyoni, Bwana neno lako likapate kumponya. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mponyaji, unatosha kutenda, ndivyo ulivyo, unastahili heshima, utukufu na nguvu. Bwana ukatuhudumia sasa na mapenzi yako. Roho wako Mtakatifu akapate kutembea mahali hapa kwa ajili ya neno lako Bwana. Ninakutukuza, ninakuheshimu. Asante kwa neema yako na uzima, ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Tufungue Biblia katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 36 mpaka 39. Waebrania sura ya 10 mstari wa 36 mpaka 39. Mstari kitovu kabisa, kiini, 38 na 39. Waebrania sura ya 10 mstari wa 36, 38 na 39 itakuwa ni kitovu au kiini. Waebrania 10 mstari wa 36 hadi 39. Biblia inasema, maana mnahitaji saburi, mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hakawii, hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea. Sisi hatumo miongoni mwa hao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Rumi 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Warumi 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasema, wala si hivyo tu, ila mfurahi katika dhiki pia, mkijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni kuleta uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo tumaini, na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Wala si hivyo tu, lakini tufurahi katika dhiki, katika majaribu ya aina mbalimbali, kwa sababu tunapoingia katika mapito na majaribu ya aina mbalimbali inatusaidia tunakuwa na saburi. Saburi ni uvumilivu, hali ya kustahimili, kwa sababu kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, uimara wa moyo, kutengeneza moyo uwe imara, moyo usiyumbe. Na kazi ya uthabiti wa moyo, moyo ulio imara, ni kutengeneza tumaini.
La ahadi iliyoko mbele yetu. Tunayo ahadi ya kuishi mbele za Mungu. Tunayo ahadi ya kujaa Roho Mtakatifu, tembea na Roho Mtakatifu. Tuna ahadi tutakazorithi nyingi kutokana na neno la Bwana. Tumaini haliaibishi, halitayarishi, halichoki. Tumaini haliaibishi, halichoki. Yaani ukiwa na tumaini ni kama una oksijeni. Ukiondolewa tumaini ni kama mtu atoe hewa ya oksijeni, maanake unakufa, kufa kiroho. Tumaini ndio linasaidia sana kushika zile ahadi zilizoko mbele kule, ili zikusaidie uweze kufika mahali panapotakiwa. Kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Neno letu, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Huyu atakayeangaliwa, kwa sababu imani ni jambo ambalo ni kuu sana. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Pamoja na mapito mengi, dhiki nyingi, mambo mengi yaliyoko duniani, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anasema mnahitaji saburi, mnahitaji uvumilivu mkuu wa kustahimili, ili kwamba mkishafanya mapenzi ya Mungu. Sasa hivi tuna kazi ya kufanya mapenzi ya Mungu. Yaani ng'ambo fulani kuna ahadi za Mungu, thawabu za Mungu tunazohitaji kuzipata. Lakini inatakiwa hapa tufanye mapenzi ya Mungu. Daraja la kufikia ahadi za Mungu baada ya kufanya mapenzi ya Mungu, saburi katikati. Uwe na uvumilivu mkuu sana, utafika kwenye ahadi za Mungu. Uwe na uvumilivu unaohitaji imani. Imani ni kila kitu. Maisha ya Mkristo pasipo imani ni maisha ambayo si kitu, ni maisha yenye hofu, maisha yenye mashaka, maisha ambayo hayawezi kupokea kitu chochote. Imani ndio mkono wa Mungu wa kupokea mambo kutoka kwa Mungu, ahadi za Mungu. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki maombi yake yanafaa sana akiomba kwa bidii. Nafuatilia tu mwenye haki. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kuishi kwa imani si kuishi pasipo kufanya kazi. Kuishi kwa imani, unaishi kwa imani ya kiungu, imani ya wokovu, imani takatifu. Huku unaendelea kufanya kazi ukiwa kwenye reli ya kufanya mapenzi ya Mungu. Katika Waebrania, kwa nini amesema hivyo? Ni kwa sababu watu walipopita katika mapito mazito walitaka kuiacha imani. Walitaka warudi kwenye dini ya Uyahudi, Judaism. Wengine walitaka kurudi katika dini za Kifarisayo, Masadukayo. Wengine walitaka kupendezesha Warumi, watu ambao ni watawala, ili wasiendelee kuteswa. Anasema mnahitaji saburi, mnahitaji uvumilivu, ili mkiisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi, pate ahadi za baraka mbalimbali. Maana ni kwa kitambo kidogo tu sana ametuacha, lakini yuaja upesi na wala hakawii. Yesu atarudi, hapo kuna uhakika. Lakini anaweka pamoja na Yesu kurudi, pamoja na kufanya mapenzi ya Mungu, mwenye haki wangu Ataishi kwa imani. Mwenye haki wa Bwana, sio haki za mtu wala sio haki za dunia. Mwenye haki wangu. Neno wangu ni la muhimu sana. Yule ambaye amejiatachi na Mungu lazima aishi kwa imani ya Mungu mwenyewe. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maneno kama haya yamerudia mara nne. Alianza nayo Habakuki. Hebu tuangalie Habakuki 2 tangu Agano la Kale, miaka 600 na, lakini hapa katika miaka ya 60 na kitu, mwandishi ameandika habari hizi za Waebrania baada ya Yesu kuwa ameshakuja. Kabla Yesu hajaja, Habakuki alifunuliwa jambo hili akalitamka na kuliandika. Habakuki 2 mstari wa 4, nani anaweza akatusomea hapa? Sikiliza, haya mambo yameanza kwenye moyo wa Mungu tangu Agano la Kale.
Habakuki 2 mstari wa 4. Tazama roho yake ujivuna.
Endelea hapo hapo.
Tazama roho yake ujivuna, haina unyofu ndani yake. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Hey. Bwana asifiwe sana. Habakuki alikuwa anashangaa. Nabii Habakuki, nabii wa falsafa, nabii wa maswali, nabii ambaye yani alikuwa anashangaa kwa nini hawa watu wanatenda maovu namna hii na wewe unavumilia tu. Alafu kwa nini unaruhusu taifa lingine ambalo ni chafu, taifa ambalo halikuabudu linakuja kuwatesa ambao ni taifa lako? Bwana anamjibu kutokana na maswali yake huyu jamaa. Haya, ana maswali mengi sana. Ana maswali mengi Habakuki. Anasema mimi nitakaa kwenye zamu yangu nione utakalonijibu. Sikuelewi Mungu. Kwani unaruhusu hivi vitu? Aliuliza maswali, hasa sura ile ya kwanza anauliza maswali. Anashangaa. Kwa mfano, Habakuki 1 mstari wa 2, E Bwana, nilie hata lini? Wewe usitake kusikia. Wewe unaweza ukamhoji Mungu hivi. Nilie hata lini? Wewe unataka yaani mimi ni mtumishi wako, lakini nalilia hili taifa, lakini naona kama hutaki kunisikia. Nilie hadi lini? Ana maswali huyu jamaa. Na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Anampasha Mungu. Halafu kwa nini hawa watu wateswe? Sasa Mungu akasema, we Habakuki, shida yako nini? Angalia sura ya pili. Mimi niruke hizi sura ya kwanza tu, utafuatilia we mwenyewe. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, yani nitapanda mpaka kwenye ukuta kule walikuwa wanajenga minara, wanajenga vijumba kwa ajili ya walinzi, ili waangalie kama kuna maadui wanakuja nje, alafu watahadharishe kwenye ndani ya mji. Nitakaa kwenye mnara juu, halafu nitakaa kwenye mnara juu, nitaangalia ili nione atakalo niambia, jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu. Na sasa anaeleza pale. Bwana akamjibu, sura ya pili hiyo, akasema iandike njozi hii. Akaonyeshwa kwanza njozi, andika kabisa, sitaki maneno maneno, andika. Halafu Mungu aliendelea kusema pale mstari wa 4, tazama roho yake hujivuna. Yaani Mungu anamwambia nabii anasema kwa niaba ya taifa sasa, tazama roho yake hujivuna, Hawa watu wa taifa la Israeli roho zao zinajivuna, lakini hana unyofu ndani yake. Wanajivuna kwa ajili ya maisha walionayo ya kawaida. Sema nani, sisi hatutang'olewa, sisi tunamjua Ibrahimu. Yani wanajivuna, lakini hawatembei katika sura ya Mungu. Kwa hiyo anasema roho yake inajivuna, haina unyofu ndani yake, haijanyooka kwa Mungu. Sasa Mungu akasema, lakini mimi yani mwenye haki ataishi kwa imani yake, imani aliyoipata kwangu ataishi kwa imani. Mimi huyu ndiye nitakayemwangalia. Sasa akapata majibu, akapata hapo majibu, kaendelea kupata majibu. Basi kwa hiyo unaweza ukaangalia hili jamaa liliweza kusema sema hayo. Sasa tunakuja Paulo naye akawaambia Warumi. Neno hili likarudia tena kwa Warumi, Rumi 1:17. Nataka tuangalie tu kuishi kwa imani, uweze kufahamu siku ya leo pia, pamoja na kwamba ulishafahamu mambo mengine. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, ndani ya Yesu Kristo, toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Wagalatia tena, Wagalatia 3:24. Wagalatia 3:24. Paulo akawaandikia na Wagalatia. Hapo aliwaandikia Warumi, hapa akawaandikia Wagalatia. Kwa kuwa hapo mstari wa 4, hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo, ili kuhesabiwa haki kwa imani. Lakini natafuta ile mwenye haki wangu ataishi kwa imani, iko mstari wa 24, 20 ngapi tena? Iko hapo hapo 29. Hebu tuangalie. Mtumishi, hebu angalia hapo. Amerudia neno mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Galatia 3 ngapi? 24 inatoa tu kwamba mwenye haki wangu anahesabiwa haki kwa imani. 11. Turudi nyuma kidogo. 11. Sawa kabisa. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Shangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo hili jambo lilianza na Habakuki. Tuseme Mungu mwenyewe akalitulisha katika moyo wa nabii Habakuki, na baadaye Paulo naye likafunuliwa, akaandika kwa Warumi, akaandika kwa Wagalatia, tena baadaye akaandika kwa Warumi, kwa sababu waraka wa Warumi uliandikwa baadaye miaka ya 57. Kati wa Galatia waraka ulioandikwa mwaka wa 49. Sasa baada ya hapo mwandishi wa Waebrania hajajitaja kwamba ni nani. Mwandishi wa Waebrania naye akafunuliwa hili jambo katika Waebrania 10 mstari ule wa 38, kwa mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tunatakiwa tukiri hapa, hebu mnifuatishe. Lakini mimi, hebu sema, lakini mimi simo kwenye kundi la hao wanaosita na kupotea, bali mimi nimo kwenye kundi la watu walio na imani, walio na imani ya wokovu, imani takatifu.
Imani ya kumpendeza Mungu. Mshangilie Bwana Yesu. Ukiangalia vizuri, tangu sasa mtu amekuwa kiumbe kipya, nia ya Mungu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Tukikaa tu hapo, maana yake maisha ya Mkristo ni maisha ya imani. Andika hivyo. Maisha ya Mkristo yanapasa yawe maisha ya imani. Maisha ya Mkristo hayapaswi kuwa maisha ya kubabaika, ya kushangaa shangaa, ya kuwa na wasiwasi na mahofu, mashaka. Mtu mmoja tusomee Yakobo 1 mstari wa 6 hadi wa 8. Yaani mtu anayeishi kwa maisha ya mashaka na hofu ni kama wimbi la bahari ambalo linaweza likapeperushwa kwenda mahali popote. Maisha ya mwenye haki, maisha ya mtu mwokovu, maisha ya aliye Mkristo wa kweli ni maisha ya imani. Karibu.
Yakobo 1:6-8.
Ndio.
Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe na nia moja, nia ya Kristo, nia yaani kusudio la moyo, mtazamo ambao utatusaidia kumtukuza Mungu. Andika hapo, maisha ni imani. Na imani ni maisha, maisha ni imani. Andika, maisha ni imani ambayo ni maisha ya kufaulu, maisha yenye ushindi. Maisha ni imani. Imani sahihi. Maisha ni imani, kwa sababu neno la Mungu linasema mwenye haki ataishi kwa imani. Imani sio kitu cha kutumia muda fulani. Imani sio kitu cha kutumia wakati wa matatizo. Imani sio kitu cha kutumia wakati wa matatizo tu. Imani sio kitu cha kutumia wakati wa raha tu. Imani ni maisha yetu. Maisha yenye bonde, maisha yenye mlima, maisha yenye tambarare, maisha yetu yote yawe ni maisha ya imani. Nafanya kazi, nainuka, niwe ndani ya imani. Shangilia Mwokozi. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu. Kuzaliwa ni nini? Ni kuanzishwa, kutokezeshwa, kuwa chanzo cha kitu. Kuanzishwa kwa kitu. Anakuwa baba. Yesu anakuwa baba kwa sababu ameanzisha wokovu. Ni baba wa wokovu. Umenielewa? Nyerere baba wa taifa hili hajatuzaa kibiolojia, kwa sababu ameanzisha mambo ya uhuru, mambo ya umoja, anakuwa ni baba wa taifa. Sio kwamba ametuzaa katika kibiolojia, lakini kaanzisha mpaka taifa limekuwepo. Baba kama baba, unapoanzisha mji, unapoanzisha familia, we ni baba, we ndiye mwanzilishi. Jishangilieni ninyi nyote. Shangilia Mungu wako. Kwa hiyo kila kitu kilichozaliwa na Mungu, kilichoanzishwa na Mungu, mtu aliyeanzishwa na Mungu maisha yake, maisha yaliyoanzishwa na Mungu, miradi iliyoanzishwa na Mungu, kila mradi ambao umesikia kutoka kwa Bwana, maono yaliyotoka kwa Mungu, kila kilichozaliwa na Mungu, kila kilichoanzishwa na Mungu, kilichotokezeshwa na Mungu, kinaushinda ulimwengu, kinashinda mikakati ya ulimwengu, kinashinda itikadi za ulimwengu, Kinashinda staili zote za ulimwengu, kinashinda lugha za ulimwengu, kinashinda mambo yote na mikakati na matendo yote ya ulimwengu. Chochote kilichoanzishwa na Mungu, nyumba iliyoanzishwa na Mungu, ndoa iliyoanzishwa na Mungu, maisha yaliyoanzishwa na Mungu, huduma iliyoanzishwa na Mungu, mtu aliyeanza na Bwana huyo anaushinda ulimwengu. Haijalishi lugha ya ulimwengu, haijalishi mikakati ya ulimwengu, haijalishi wanadamu wanasemaje, lakini kinaushinda ulimwengu. Tena Mungu anaishi aliye mkuu kuliko aliye mkuu katika ulimwengu. Huyu Mungu wetu ni mkuu. Tunaushinda ulimwengu. Washindi wa ulimwengu, mshangilie Mwokozi aliyekuumba. Bwana asifiwe sana. Haya mambo Bwana tunahitaji tuweze kuiangalia kwa kina. Kuishi ni kuwa hai. Kuishi, unapoishi manake uko hai. Kuishi ni kuwa mzima. Kuishi ni kuwa na afya. Kuishi ni kukua pia. Sio unaishi unabaki pale pale mchanga. Kuishi ni kuwa hai. Mwambie mwenzako, kuishi ni kuwa hai. Kilicho hai kinazungumza. Kilicho hai kinatembea. Sasa inatakiwa kama wewe uko hai katika mambo ya imani, basi una lugha yako ni lugha ya imani. Matendo yako ni matendo ya imani. Mawazo yako ni mawazo ya imani. Maana usizungumze kitu ambacho ni cha mashaka, sio eneo lako, eneo la imani. Shangilie Mwokozi, watu wa imani. Kuishi kwako ni kuishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuishi ni kuwa hai. Kuishi ni kuwa mzima. Kuishi ni kuendesha maisha. Kuishi ni kuendesha maisha. Kuishi ni kuhuishwa. Kwa hiyo anaposema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, hapo hiyo ni sahihi kabisa. Mwenye haki wangu atakuwa hai kwa imani. Mwenye haki wangu atakuwa mzima kwa imani. Mwenye haki wangu ataendesha maisha kwa imani. Mwenye haki wangu atahuishwa kwa imani. Akikanyaga, amekanyaga na uhai na kuhuisha ofisi ambayo ilikuwa imekufa kufa katika Bwana. Ameingia mtu ambaye ni mtu wa imani. Inahuishwa ile ofisi, inakuwa na mlengo na mtazamo wa kiimani. Shangilia Mwokozi wako. Anaenda kulima, analishika lile shamba lilikuwa halizai lile shamba. Baada ya hapo product inakuwa kubwa. Mifugo ilikuwa haiwezi kuishi pale. Anakuwa na mifugo, anaweka standard nyingine, mifugo inakuwepo, inakuwa mingi. Kulikuwa kuna kiwanda. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anaishi kwa kuendesha maisha kwa imani ya kiroho. Mwokozi wetu ashangiliwe sana. Labda hujaijua hii imani, ndio maana unaweza ukababaika sana, lakini ukijua imani ya Yesu Kristo ambayo tumeambiwa tuishindanie mara moja. Hebu soma katika Yuda 1:3 na Yuda 1:20. Yaani takiwa tujijenge sana kwenye imani yetu. Ndio maana itabidi upate kozi, ujifunze, uhudhurie ibada za mafundisho ya imani. Sio imani potofu, imani ya kweli, imani takatifu, imani iliyo sahihi. Utaona unaongezeka tu. Hebu soma.
Yuda 1 mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Tukijijenga katika imani iliyo takatifu sana na katika msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini 3, mstari wa 3.
Wapenzi, Nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Imani hii hairudi. Yaani kipindi cha neema kikiisha, imani, kuishi kwa imani kuna kwisha. Tunaingia eneo lingine, utawala wa Mungu wa miaka 1000. Lakini kipindi hiki ambacho cha imani kutoka katika Torati, Torati imepokelewa na neema, neema, kipindi cha neema ndani yake kuna imani, japokuwa hata katika Agano la Kale iliruhusiwa imani, lakini hapa neema ndio ni kubwa zaidi ya kipindi cha Agano la Kale. Ndani yake kuna imani ya wokovu ambao umeanzishwa na Bwana mwenyewe. Zamani ilikuwepo kumcha Mungu, kuwa mwenye haki. Sasa ni watu ambao waliookoka, wateule, ambao wameanzishiwa na Bwana mwenyewe. Ameianzisha imani ya wokovu na ndiye atakayekamilisha. Atakaporudi mara ya pili itakuwa ndiyo mwisho. Bwana asifiwe sana. Mwisho hapo. Ingawa kutakuwepo na utawala wa miaka 1000. Baada ya hapo, kwa sababu utawala wa miaka 1000, Roho wa Mungu na maarifa ya Bwana na hali ya kumcha Mungu vitamwagwa kwa ukamilifu. Lakini hapa mashindano ya imani yanakwenda mpaka Yesu anaporudi mara ya pili baada ya dhiki kuu kule mwishoni. Sasa kuishi kwa imani, neno kwa ukilifuatilia katika lugha ya Kiingereza, neno kaangalie hilo neno katika Ebrania 10 mstari wa 38, unapolinganisha neno kwa, amelilinganisha na nini? Kwa, as a result of, as a result of, by the reason of, because of. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Anaposema as a result of, kwa matokeo ya, Kwa matokeo ya, halafu kwa sababu ya. Sasa tunapokuja kutafsiri kuishi kwa mwenye haki ni matokeo ya imani yake. Andika hivyo, kuishi kwa mwenye haki ni matokeo ya imani yake. Maisha yako yalivyo inatokana na imani uliyoishi. Viwango vyako na vitu ulivyo navyo na ulivyovipokea kwa Bwana. Hujapokea kitu kutoka kwa Bwana ambacho kiko kwenye mpango wa Mungu na chenye mapenzi ya Bwana, isipokuwa kwa kupitia imani. Kuna vitu ambavyo ni vya wote, kwa sababu sisi sote ni wanadamu wa Mungu, lakini kuna vitu ambavyo ni vya wenye haki, watu wa imani, na wapenda wale wanipendao, na wakinitafuta kwa bidii wataniona. Eneo hilo haingii mpagani, haingii mtu wa dini asiye na imani. Aliye na imani akimtafuta Bwana anaonekana. Aliye na imani akimtafuta Bwana anajijulisha kwake, anatembea naye. Aliye na imani. Wakati mwingine maisha yamekuwa ni tough, umejiexhaust sana, umejitaabisha mno. Ni kwa sababu imani, reli ya imani umeiacha pembeni. Wakati mwingine unatumia mno akili zako. Inabidi ulisome sana somo la imani. Shangilie Mwokozi wako. Maisha ulionayo ni matokeo ya imani yako, viwango vya imani yako. Imani yako ukiikuza imani, hata imani kwa viwango vikubwa, maisha unayakuza, unayavuta. Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Lakini ni uhakika wa mambo tunayoyatarajia. Bwana asifiwe sana. Imani. Nitafafanua maana ya imani, lakini hapa kuishi kwa imani ni matokeo ya imani yako. Mwenye haki amekuwa hai kwa sababu ya imani yake. Uhai, nguvu za uhai ulizonazo, uhakika wa maisha ulionayo ni kutokana na jinsi ulivyojiingiza kwenye imani hii, ulivyotokomea ndani ya imani hii, ulivyozama ndani ya imani hii, ulivyobingirika humo, ulivyojifundisha humo, umeanguka kifudifudi, unavyomtafuta Bwana. Potelea ndani ya imani, tuone kama utachota vitu vya Mungu. Mwokozi wetu ashangiliwe sana. Shangilie Mwokozi wako. Kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani si kuishi bila kufanya kazi, si kuishi ukiwa mzembe, si kuishi ukiwa mvivu, si kuishi una relax. Hata tutakapofika kwenye raha ya milele, raha ya milele mbinguni, hakiingii kinyonge. Tutakiona kinyonge sasa. Kinaruhusiwaje? Kwa nini anasema hakiingii kinyonge? Kuabudu ni kazi. Kusifu ni kazi, lazima ujipange. Shangilia Mwokozi. Lazima ujipange kwenye maisha haya. Ni maisha ya muda mfupi. Ni maisha mafupi. Siku moja nilikuwa napiga hesabu tu hapo. Nikamwambia jamani tupige mahesabu. Kama unalala masaa 7 katika miaka 70 utakuwa umelala miaka mingapi? Tuseme masaa 24 unaishi masaa 24 siku inapita. Masaa 24 siku inapita. Haya tuchukue masaa 24 sawa sawa na miaka 70. Ni hesabu tu. 24 masaa sawa na miaka 70. Masaa 7 ni sawa na miaka mingapi? Cross multiplication. Nipeni jibu. Wana mahesabu nipeni mjibu. Ninyi ni wote wana mahesabu, wote wana mahesabu, wote. Kuja hapo umefanya hesabu, umepiga hatua, umetoka nyumbani, umepiga, unataka kula hesabu, unataka kupika hesabu. Lazima ujue watu wa nyumbani mwako hesabu. Wote ni wafanya mahesabu, ila tunazidiana viwango. Haya, cross multiplication, nipeni majibu. Yaani 24 sawa na 70. 7. Si unachukua 7 mara 70 gawa kwa 24. Nipe jibu hapo. Si miaka 20? Baba, miaka 20 na pointi. Si unachukua 7 mara 70, 440, 490 gawa kwa 24. 20.4. Haya. Kama unalala masaa 7, miaka 20.4 imekwenda. Hujafanya kazi, hujaomba, hatujaingiza masaa ya kuomba, umelala. Nimesema kama umelala masaa 7 katika miaka 70 uliopewa, 20 zimepotea kwa kulala. 20 ziondoe, tunabakia 50. Sawa? Miaka 15 ondoa, ni miaka ya utoto. Toka mwaka wa kwanza mpaka 15 wazazi ndio wanatuwazia, wazazi ndio wanatuishi. Yaani wanaishi kwa ajili yetu, wanatuongoza. Baada ya miaka 15 at least Tanzania miaka 18. Kio mtu mzima sasa unaachiliwa, nenda kafanya chochote. Mwisraeli miaka 12. Sasa 15 tuiweke hapo. Wazazi ndio walikuwa naishi kwa ajili ya maono yako, wanakuona unachezea nini, unaweza nini, wanakulenga lenga. Somea hiki kwa wale wanaofuatilia watoto. Wasiofuatilia atacheza na magari, atawekwa kwenye mambo mengine. Wazazi, tuangalie watoto kutoka mbali. Shangilie Bwana Yesu. Sasa ondoa miaka 15 pale. Kwenye 50 haikuhusu. 15 haikuhusu. 20 umeipa tiketi kwa kulala.
Haikuhusu nayo. Ni kupumzika, ni kunini, relax huko duniani, umepewa na Bwana miaka 20 ya kulala masaa 7. Kaa hapo. Mimi sio kwamba nakupangia ulale masaa 2 au 3. Pumzika. Una wema wa Bwana, kwa nini usipumzike? Alafu baada ya hapo fanya kazi. Haya, 20 ondoa inakuwa 50. Ondoa 15. 35. Haya. Shangilie Bwana Yesu. Kishafika miaka ya 66 mpaka 70 hapo, shakuwa kuwa mzee. Ondoa miaka 4 ya uzee. Yaani sio uzee sana, kama unakula natural food angalau utakuwa bado una nguvu nguvu hivi. Haya, tuchukue, ondoa miaka 4 ya kutokuwa na nguvu za kijana. Kijana anakimbia huku na huku na kufanya mambo na anaenda kwa target. Miaka 4 iondoe. Tabaki 31. Miaka ya ibada, kuja ibadani. Yani kila Jumapili uangalie Jumapili, tuchukue Jumapili tu. Haya, tuache ibada zile za katikati. Haya. Masaa mangapi unakaa hapo? Toka saa 2, kama kweli wewe unataka utimize mambo. Lakini ukiwa kwa Mungu, ndio maana mambo mengine unapokuja ibadani Mungu anakuongezea dau la kuishi tena. Maana umeacha vitu vingine umekuja kwake. Anakuongezea plasi zake kwa sababu umeplasi kwa Bwana, Bwana anakuongezea plasi zake. Sasa tuseme hivi, mpango umepangwa wa kuja ibadani, wewe hujaji. Alafu umefanya vitu vyako, huku kunakuwa ni losi. Unazidi kukazwa na miaka inazidi kupunguzwa kwa sababu hujampendeza Mungu. Inakuwa kama laana hivi, sio baraka. So mpango umepangwa, lazima utimize hiki kitu ili uwe hai. Kama waganga wa kienyeji, watu ambao ni wapagani, wanaenda katika sera zao na wanakuwa waaminifu katika mambo yao ili wabarikiwe katika baraka zao ambazo sio za kimungu. Wewe hujawa mwaminifu kwa Mungu wako, akupendeleeje? Hana kupendelea, atakupa haki yako. Angalia, mwenye haki anayestahili ataishi kwa imani, lakini atapata thawabu zangu. Ametekeleza hili akiwa na moyo sahihi na akiwa amedhamiria kuniabudu na ameacha vyote na yuko hapa apokee lile ambalo nililolileta. Hapo unaongezewa ulinzi, baraka, maisha. Nikupe neno Zaburi 91 14 hadi 16. Huku ndiko kunaonyesha kukaza kumpenda Mungu. Ukiwa umekaza kumpenda Mungu, hutaharibu ratiba za Mungu. Kwa hiyo ratiba za Mungu zitakuja kuweka vizuri, ujichochee, uwe na ufahamu wa hali ya juu, uongezeke katika mambo. Baada ya hapo nenda kafanya vitu vyako. Ni kama mtu amepewa hirizi na kuweza kupewa kwamba bwana, ikifika saa 7 amka ukiwa uchi, nenda hapo, sijui njia panda, sijui ufanye nini. Haya, yeye anatii hayo, apokee baraka za hayo. Haituhusu hiyo. Umekaza kumpenda Mungu, haja kuacha hivi hivi. Atakulinda, atakupandisha, atakuokoa, atakuongezea siku. Lazima aongeze. Hebu isome hiyo Zaburi 91 mstari wa 14 hadi 16. Zaburi 91 mstari wa 14 hadi 16.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu.
Yaani kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa. Kazi ya kwanza kuokolewa, kuopolewa. Hata kama uko kwenye hatari unaokolewa. Anaagizia hata malaika kukuokoa. Nitamuokoa. Si kuokoa kwa kuokoa kwenda mbinguni. Nitamuokoa katika mambo mbalimbali. Maana maisha ni vita, maisha ni mapambano. Kwa hiyo nitamuokoa. Halafu nitampandisha juu kwenye kazi yako, fedha yako, kila kitu. Kwa sababu pale hajaainisha naweza nikadai. Unasema utanipandisha. Utanipandisha kwenye uchumi, pandisha kwenye maisha, pandisha watoto wangu, pandisha nyumba yangu, pandisha kazi zangu. Hey, si unadai? Mungu anaangalia neno.
Halafu unavyolifafanua kwa ufahamu wa kimapenzi ya Mungu. Hebu shangilie Bwana Yesu. Haya maneno yanatia akili eti. Yanatia akili. Yaani wewe ukipokea neno kama hili ukabaki kama ulivyo. Leo umefundishwa nini? Kuishi kwa imani. Kuishi kwa imani, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Umepokea kitu gani? Ni kuishi kwa imani. Nakwambia hivi, hapo umeacha vitu vyote kule, umekuja mpaka hapa, ni kwa imani. Umeacha vyote vile kwa imani. Kuja kumwabudu Mungu kwa imani. Umetembea kutoka kule kwa imani. Upokee vitu kwa imani. Ukavifanye vitu kwa imani. Umekaza kumpenda nani? Mungu. Umemtumikia Mungu. Wengine wametuongoza hapa sifa na kuabudu, wamekaza, wameacha vyote na ratiba zingine, wamekaza. Na sisi tumejibidisha kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu. Tumefanya tutulie, tupokee kilicho cha Bwana. Sasa kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa. Unaokolewa katika nyanja zote. Halafu unapandishwa. Dai kupandishwa na Mungu. Dai nipandishe. Umenielewa mtumishi wa Bwana? Lakini tusikie jambo lingine.
Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia.
Ndio. Kwa sababu umemjua tu Yesu, umemjua tu Mungu, ni mtakatifu, ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Umejua Yehova ile, Yehova Shama, Elohim, umejua jina lake.
Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Nitafanya nini? Kwa kuwa amejua jina langu, nitafanyaje?
Ataniita nami nitamwitikia.
Una passport ya maombi pale ya kujibiwa. Ataniita na nitakuitikia. Kwa nini Mungu nitikie hapa? Nakuwa kama mtu ambaye hajakujua jina lako. Wewe ni jina lako, jina lako ni tabia zako. Umetenda mambo makubwa mpaka bahari iliheshimu tu fimbo ya Musa iliponyoshewa. Wewe nimejua jinsi ulivyoyatenda hayo. Je, Musa hakuwa mwanadamu kama sisi? Si mwanadamu kama sisi? Niitikie. Niitikie. Nijibu. Unakaza hapo hapo. Una haki zako, una mamlaka yako. Bwana, wewe wajua ninavyoishi. Kwa hiyo usipotenda wewe utaaibika. Yaani hicho kichwa kimbabaishi Mungu, hatujieleze. Jua haki zako, jua neno la Mungu, analiangalia neno halafu ndio linajenga ujasiri wako na mamlaka yako. Dai kitu. Utadai utakapofika mbinguni, utakapokufa. Dai hapa hapo ukiwa hai. Kama wengine walitendewa hapa, na wewe utendewe hapa hapa. Bwana asifiwe. Siku zako zionekane hapa hapa. Maajabu yako yaonekane hapa hapa. Kwa nini umekuja duniani? Kwa nini umeokolewa? Umekuja kuonyesha uzururaji. Mimi si mzururaji eti. Umekuja kuonyesha sura yako hapa. Tunaonyeshana sura hapa. Kama tunataka kufanya vitu Bwana. Kwa nini Mungu amenileta duniani na kitu changu ambacho ni cha kipekee asichokuwa nacho mtu? Tutajijenga kwenye mambo mengine, lakini kuna kitu ambacho kwa nini Mungu kanipa siku za kuishi kama hizi? Lazima kionekane, lazima ieleweke. Chokonolewa uchokonoleke, na wachokonoa, na wachokonoa, na wachokonoa. Mwambie chokonolewa uchokonoleke. Ukichokonoleka utaipandisha imani. Mimi sio mtoto mdogo eti. Simama dede nikupe mkate kila wakati. Simama dede nikupe mkate. Ndio mimi? Ndio wewe? Wewe ni simama dede nikupe mkate. Hebu muulize mwenzi, wewe ni simama dede nikupe mkate mpaka uahidiwe kwa kitu, ulingishiwe. Mpaka utiwetiwe moyo ndio uanze kutembea kwa imani. Tembea kwa imani. Haleluya! Ukichokonolewa, utachokonoleka, utakuwa na hasira za Roho Mtakatifu, utaamua liwalo na liwe, utaangalia ng'ambo nyingine, utaangalia mateso, utaangalia magonjwa. Kama huo ugonjwa uko kwenye mwili, Huo mwili mimi simo, mimi ni roho, mimi naja kwako, nipe nguvu za kulitumikia shauri lako. Huu mwili ni hekalu lako, shughulikia hekalu, litakase huko hekalu. Kwani mimi naishi tu ndani ya cover? Mimi ni roho iliyookoka, nafsi iliyookoka. Chezo nini? Haleluya, haleluya. Kasirika, kasirika. Tuone sasa wanaokasirika. Sio kukasirika hasira za kawaida. Kasirika rohoni. Leo lazima ieleweke. Hii imani inayosema kila wakati hii, Mungu naomba unifundishe kuishi kwa imani. Matokeo ya maisha yangu, matokeo ya uhai wangu inatokana na imani. Lazima paeleweke. Huu mstari nilio uchora wa maisha lazima uwe mchoro ambao utaleta alama duniani. Unajulikana wapi? Muulize mwenzako, unajulikana wapi? Kwenye mitaa ya Gudiembe. Mitaa ya Gudiembe ndio wanakujua. Nataka dunia ikujue. Nataka dunia ikujue. Yaani Paulo alipokuwa anaandikia baadhi ya makanisa, anasema imani yenu imefika duniani. Hali yenu na shuhuda zenu tumezisikia. Anza pale ulipo, pole pole, lakini ukiwa na akili za kimungu na maono ya kibwana, lazima kabla sijaondoka hapa dunia lazima nifanye kitu. Hebu malizia mpaka mstari wa 16. Jamani.
Nitakuwa pamoja naye taabuni,
Yaani Mungu atakuwa pamoja na wewe tabuni.
nitamwokoa na kumtukuza.
Wakati mwingine mwambie hivi, Paulo alisema kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida. Haya. Bwana uko pamoja na mimi tabuni. Tabika we mwenyewe. Si uko pamoja na mimi? Kama hutaki kuuponya huo mwili, tabika mwenyewe. Lakini mimi najua. Yaani najua, yaani kuna jamaa mmoja anaitwa Ayubu. Mimi Bwana nitamuona Bwana pasipo mwili huu. Kweli huu mwili umeshambuliwa na majipu na nini, unaoza na vidudu vinatokea. Nitamuona Bwana pasipo mwili huu. Mbona kina Shadraka, Meshaki, kina Abednego, Yesu akaja kama malaika akawa yuko pamoja nao. Atakuwa pamoja na wao tabuni. Vipi? Hapo vipi? Hapo sawa, si ndio? Isaya 43 mstari wa 2, ujapoingia katika mto hutagarikishwa, halafu ujapokuwa katika moto hautakuteketeza. Sitakuacha kabisa wala sitakupungukia. Unaweza kupungukiwa kidogo lakini sio kabisa. Unaweza ukaachwa kidogo lakini sio kabisa. Kuingia kwenye maji unaingia lakini ugarikishwi. Yaani kuingia kwenye moto unaingia lakini uteketei. Haikuwa kuungua, unaungua. Unavipata vitu ili uje uwe na ushuhuda. Hebu soma hapo jamani, atakuwa pamoja nasi tabuni.
Mstari wa 16.
Kukaza kumpenda Mungu, matokeo.
Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Nitaishi mpaka ananishibisha siku. Naondoka ninavyopenda mimi mwenyewe. Mwambie mwenzako umeshiba. Umeshiba siku. Kwa Bwana tunashiba siku. Haya. Nyakati wa kwanza 29:28. Nyakati wa kwanza 29:28. Akafa mwenye umri mwema Daudi. Akafa mwenye umri mwema. Akafa mwenye umri mwema. Ameshiba siku. Ameshiba mali. Ameshiba heshima. Na Sulemani akatawala badala yake. Nyakati moja 29 mstari wa 28. Nyakati moja 29 mstari wa 28. Sikiliza hicho.
Akafa mwenye umri mwema,
Akafa mwenye umri mwema. Kuna umri mwema wa kufa bila stress. Si unaitwa mwema? Mimi namhoji Mungu, umri wa kufa mwema ni upi? Akafa mwenye umri mwema. Yaani ni pale ambapo ushamaliza mapenzi ya Mungu, kazi aliyokupa, huduma, mpaka unaifurahia kwamba hapa Bwana, sasa hata ukinileta nikapumzika hapa sawa, hapa kitu ulichonipa nimeshakifanya. Labda kama kuna jambo lingine. Akafa mwenye umri mwema.
ameshiba siku na mali na heshima, naye Sulemani mwanaye akamiliki badala yake.
Hivi muulize mwenzako, unaweza ukashiba siku? Unaweza ukashiba siku? Unaweza ukashiba mali, ukashiba heshima. Yaani badala ya kwenda unaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji wakati wa kupiga kura unajihuzuru huko. Yaani unashiba heshima pale ulipo. Bwana anaweza akakupandisha, Bwana anaweza kufanya, lakini sio kufanya kampeni. Yaani unaweza ukashiba heshima, heshima ulionayo unaweza ukaishiba. Unaweza ukashiba mali mpaka mali zinakuwepo mpaka unasema Bwana, yani hapa mwenzenu inatosha. Watu wale wa Musa wakatoa mpaka Musa akasema, yani hapa inatosha, wasimamishe watu. Kuna siku moja tuje tumsurprise Mungu, tutoe mpaka mbingu ziseme. Kuna siku huko mbele. Si ndio? Unaweza ukashiba mali kweli? Mali zake zilishibaje? Kumbe alikuwa anagawana na Mungu. Akipata mali cha Mungu huko, cha kwake anakipangilia hapo. Kinakuwa kinahesabika kila mali lazima akaunti kwa Bwana iwe imesoma. Yani hapati mali bila kuitambulisha kwa Bwana. Bwana ndiye amempa heshima. Yani anazidi kuwa mnyenyekevu, Mungu anazidi kumheshimisha mpaka Mungu anasema kiti cha enzi hatakosa mwanao. Sasa mimi nikaangalia, kwani huyu jamaa kashiba siku kwa jinsi gani? Sasa ameishi siku 25,568. Yaani siku 25,000. Daudi aliishi siku 25,568. Hizi ndio zimeshiba. Nikagawanya mwaka mmoja una siku ngapi? 365 na robo. Nikachukua 25,568 gawanya kwa 365.25 kama ndio robo. Nikapata miaka yake ni 70.00136. Hata ukiweka 8 hapo na 9 25. Sasa hizi zote 70.00136. Iki hata kikomea hapo si ni 70 tu. Sasa hiyo mapointi. Mshangilie Bwana Yesu. Daudi anaishi duniani anasifiwa kwamba ni umri mwema, miaka 70 ni umri mwema, kashiba siku. Kumbe siku zake Bwana alikuwa anamsifu sana Mungu. Siku haiendi bila kumsifu Mungu, bila kumwomba Mungu, bila kusoma Torati. Kila siku lazima uhusiane na Mungu. Katika siku hiyo ikawa inahesabika hii akaunti imeingia, amenitambua katika hii siku, kaweza kuhusiana na mimi, kanisifu mimi ndiye mtawala, kaniambia kwamba mimi ndio nimlinde. Kwa hiyo siku hii imejaa utukufu wangu. Hii siku na ihesabu ni siku ambayo imeshiba utukufu wangu, imeshiba heshima zangu. Na ihesabu ni siku ambayo hajaipoteza. Sasa wengine wanakuja kumsifu siku ya Jumapili, siku za ibada. Siku zingine totoro duniani hazihesabiki. Unakuwa umepoteza siku nyingi mno. Bwana asifiwe sana. Mshangilie Mwokozi. Na unaweza ukaleta heshima vipi? Unapogawa maisha yako kwa watu wengine. Unapompeleka Yesu katika moyo wa mtu.
Unapoomba mpaka mtu akaokoka, unapoombea mji, unapoombea jamii, unapoombea ndugu zako, Yesu akakaa moyoni mwao. Heshima hiyo unaheshimika kwamba we ni mpatanishi. Heri wapatanishi, kwa sababu hao wanaitwa ni wana wa Mungu. Kama Yesu alivyompatanishi, na wewe unaingia kwenye viwango vya kuwekwa upande wa Yesu kwa sababu umepatanisha mtu. Unakuta nyumba na nyumba fulani zimekosana, unaingia unaleta neno la busara, neno la hekima, unapatanisha ule mji, unapatanisha ile ofisi, unapatanisha wale watu, wanakwenda pamoja, wanakuwa na amani. Wewe heshima yako inakaa. Unamleta mtu kwa Yesu kwa maombi yako, unamleta mtu kwa Yesu kwa fedha zako, unamleta mtu kwa Yesu kwa mali ulizo nazo, kwa mbinu ulizo nazo, kwa kumpenda yule mtu, kwa kumpelekea neno, wewe heshima yako inakaa. Kwa hiyo hakikisha unaishi kwa imani. Mimi acha nimalizie hapa. Bwana asifiwe sana. Nikutajie hivi. Mwenye haki ataendesha maisha yake kwa sababu ya imani. Yaani maisha na uzima wa mwenye haki ni matokeo ya imani yake. Kwa jinsi hiyo, huyu mwenye haki yani atafanya mambo makubwa, atajiondoa na hali ya kufa kiroho. Pasipo imani haiwezekani kuishi katika mambo ya kiungu. Yaani hapo kuna kufa kiroho pasipo imani. Imani ndio inakufanya unakuwa hai katika mambo ya Mungu. Angalia katika Ufunuo 3 mstari wa kwanza. Kuna kanisa moja liliitwa Sardi, yani kwamba una jina la kuwa hai na umekufa. Kuna wengine wana majina, wako hai kwenye majina yao, majina yao yanajulikana sana, lakini ndani wamekufa, ndani hawamtukuzi Mungu, ndani hakuna imani ya kimungu. Hiyo ni shida. Mwenye haki wangu uzima wake unatokana na Mungu mwenyewe. Yaani matendo yake yanatokana na Mungu mwenyewe. Mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Mwenye haki wangu anaishi kwa imani. Hem, shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Imani ndio inayofanya vitu vya mwenye haki, vitu vya mwenye haki vianze kuishi. Imani ndio inafanya vitu vya mwenye haki vianze kuishi. Miradi ya mwenye haki ianze kuishi. Ndoa ya mwenye haki ianze kuishi. Imani. Kwa nini Mungu amekupa huyo? Kwa nini Mungu amewaleta pamoja? Kwa nini Mungu inawezekana. Hakuna lisilowezekana. Mnanielewa? Shangilia Mwokozi. Unayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Na hakuna jaribu linalozidi viwango vya imani yako. Mungu atafanya na mlango wa kutokea. Unaweza ukaomba mpaka vikaombeka, tumbo ambalo halijawa likawa, tumbo ambalo halijabeba watoto likawa. Imani. Imani ndiyo itakayokufanya uendelee kuwa mwenye haki. Imani ndiyo itakufanya uendelee kuwa mwenye haki. Imani ndiyo itakayokuendeleza kuwa mwenye haki juu ya jambo. Kuwa mwenye haki juu ya jambo. Haya, imani ndio itakayo kutoa miongoni mwa wanaopotea, miongoni mwa waharibifu, miongoni mwa waliokufa kiroho, miongoni mwa watu wenye kusitasita na hofu, miongoni mwa watu ambao wako duniani. Imani. Shangilia Mungu kwa ajili ya imani ya Yesu. Shangilia Mungu. Haya, Bwana asifiwe sana. Muda usingetosha. Muda usingetosha. Haya. Imani hutengeneza njia. Pasipokuwa na njia, panakuwa na njia. Imani inatengeneza hivyo. Lakini nilikuwa nataka yani jijenge kwenye mambo yafuatayo. Nimalizie hapa. Yani jijenge katika mambo yafuatayo. Mambo ya kujijenga katika hayo ambayo ni ya muhimu katika maisha yako. Jijenge katika mambo yafuatayo. Jenga imani yako kwenye neno la Mungu. Ahadi za Mungu zitafute. Halafu zidai. Ahadi zote za Mungu ni amina.
Na ni ndio katika maisha yetu. Ijenge imani yako kupitia neno la Mungu. Soma neno la Mungu, halafu jenga imani pale. Dai hivyo vitu vinavyosema ndani ya hilo neno. Jua upande wa Mungu na upande wako wa kutekeleza. Dai hilo. Jenga imani yako katika kazi ya msalaba. Ijue kazi ya msalaba ile. Mtu hawezi akaja akafa hivi hivi alafu uhesabu hukumbuki hata siku moja hushukuru juu ya kifo cha Yesu. Hushukuru hata juu ya wokovu. Jenga imani yako katika kazi ya msalaba. Yesu alifanyika maskini kwa ajili yetu ili sisi tuwe matajiri. Wakorinto wa pili 8:9. Wakorinto wa pili 8:9. Kazi ya msalaba hiyo. Kajitoa msalabani, kawa maskini, kavuliwa nguo, kavaa taji ya miiba, damu zimechuruzika, kuondoa laana ili wewe uwe tajiri. Sasa unakosa nini utajiri? Maana hujajipanga vizuri. Jenga imani yako katika uaminifu, kwa uaminifu wa Mungu. Uwe mwaminifu kwa Mungu kama Mungu alivyo mwaminifu. Uaminifu wa Mungu kila siku asubuhi, yeye ni mwaminifu. Wakati mwingine Mungu anasema mimi nitakuwa wa rehema kwa walio wa rehema, nitakuwa mwaminifu kwa walio waaminifu. Na mtu ambaye ni konkodi yani mtu ambaye anajifanya katili, nitakuwa katili vile vile. Kuna hilo neno. Sijui liko Zaburi ngapi? Kama si 18, 37, 37, 18. Tafuta na wewe. Mimi ni mwaminifu kwa walio waaminifu, wa rehema kwa walio wa rehema, lakini ni mkatili kwa walio wakatili. Anajionyesha na yeye ana ghadhabu, yeye ana ghadhabu zaidi. Jenga, jenga, jenga imani yako kwa uaminifu mbele za Mungu. Hapo utaandika Maombolezo 3:22 hadi 23. Utaona kila siku Mungu ni mwaminifu, na uaminifu wa Mungu kila siku ni mkuu sana. Jenga imani yako katika upendo wa Mungu. Mpende Mungu sana. Penda na jirani yako. Penda watu kupitia neno la Mungu. Upendo ni msingi mkubwa sana wa kuijenga imani yako. Sasa imani uijenge katika mambo hayo manne, lakini pia unashirikiana na Roho Mtakatifu vizuri. Shirikiana na Roho Mtakatifu vizuri katika maisha yako. Mwisho kabisa kabisa, kuna neno la Ayubu unalitafuta hapo. Ayubu, kama nitaliona. Ayubu 14:15. Tutaishia hapo. Soma Ayubu 14:15.
Wewe ungeita nami ningekujibu. Ungekuwa na tamaa ya kazi ya mikono yako.
Ayubu
Ayubu 14:15.
15. Rudia tena.
Wewe ungeita nami ningekujibu. Ungekuwa na tamaa ya kazi yako ungekuwa na tamaa ya kazi ya mikono yako.
Kwa hiyo hapa maana yake Ayubu alikuwa yani ana imani kwa Mungu, na Mungu anamueleza kwamba yeye azidi kumwamini tu Mungu. Unajua mwenye imani anampendeza Mungu. Na endelea tu kuita, endelea tu kuita, mimi nitakuitikia. Uwe na imani na mimi. Maana anasema kwamba amwendeaye Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo katika maisha yake. Kwa hiyo mwe na imani katika kazi zenu. Mwe na imani katika kazi zenu. Mwe na imani katika kuabudu kwenu. Hapo ni Habili. Mwe na imani katika kuabudu kwenu. Mwe na imani katika kutembea kwenu, mwenendo wenu. Mwe na imani katika kutembea kwenu.
Mwenendo wenu hapo ni Henoko. Mwe na imani katika kazi zenu, mwe na imani katika kazi zenu. Hapo ni Nuhu. Mwe na imani katika kusubiri kwenu, mwe na imani katika tumaini lenu, mwe na imani katika mambo ambayo Mungu hajayajibu. Hapo ni Ibrahimu, Sara. Mwe na imani katika kazi ya Bwana, mwe na imani katika huduma zenu. Mzuie hata makano ya simba, mzuie hata vinywa vya simba na hatari mbalimbali. Tunamkuta hapo ni Danieli, kina Shadraka, Meshaki, kina Abednego. Tunakuta kina Yusufu wanaendelea kumfanya kazi za Bwana. Muda usingetosha kuleta habari za Yeftha, muda usingetosha kuleta habari za Samson, muda usingetosha. Yani anachukua mbweha 300 na wafunga, alafu anateketeza mashamba ya Wafilisti. Muda usingetosha kuleta habari za Isaya kuchanwa kwa msumeno kwa ajili ya kazi ya Bwana. Muda usingetosha kuleta habari za Yeremia pamoja na Stefano kupondwa mawe kwa ajili ya kazi ya Mungu aliye hai. Yaani muda usingetosha kuleta habari za watu ambao ni mitume waliochomwa, yani ambao waliochomwa kwa kuwasha kiberiti, kuwekwa kwenye mafuta, halafu wakakangwa ndani ya mafuta. Muda usingetosha. Lakini muda usingetosha kuleta habari za Yohana ambaye alikuwa ni mtume kutupwa katika kisiwa cha Patmo kwa ajili ya Bwana, ikisubiriwa kwamba angekufa kwa njaa kule, lakini Mungu anamletea mafunuo. Baada ya kuwa wamemjaribu kumchoma katika pipa, imeshindikana. Pipa lile mafuta yale yanakuwa kama maji, halafu yanazima tu salfa, yanazima kile kiberiti ambacho kilichokuwa kinachoma yale mafuta. Lakini pia akaburutwa kama akaburutwa kwenye boksi, yani akaburutwa kwenye boksi au kwenye farasi, akafungwa kwenye boksi kwamba akose pumzi, lakini jamaa akaendelea kuishi ndani ya boksi. Akaburutwa na farasi mwendo mrefu na kwenye kokoto, lakini mwisho wa siku shingo haikuachana na mwili wake. Hata hivyo alikuwa kama kwenye sponge. Baada ya hapo wakamwona mtumishi wa Bwana aliyekusudiwa na Bwana anatoka pale, amefunguliwa kwenye minyororo wala haijamdhuru, anainuka anaendelea. Walijaribu kila njia, walijaribu kumfyeka kwa panga ikashindikana, lakini kina Paulo wao walikatwa kwa panga, na kina Petro wakasulubiwa miguu juu kichwa chini kwa ajili ya Bwana. Wewe ni kwa ajili ya nini? Imani imekufikisha wapi? Maana imani tulio nayo si kwa ajili ya kumwamini tu Yesu, bali na kuteswa kwa ajili yake. Imani inaweza ikakuingiza kwenye mazingira mazito. Imani inaweza ikakuletea miujiza. Imani inaweza ikakuletea baraka. Imani inaweza ikakufikisha mahali ambapo hujawahi kufika. Imani itakufanyia uwe na alama. Imani itafanya kwamba wewe ni chombo kinachomfaa Bwana kwa kila jambo, mradi tu umejifunza jambo la imani. Yaani Mungu akikufundisha imani yake, utakuwa kama Mungu. Imani jinsi ilivyo, kama Mungu alivyo, utatembea kama Mungu alivyo. Imani hii chimbuko lake limetoka kwa Mungu. Imani hii imetokana na neno la Bwana ulilolisikia. Imani hii imetokana na Mungu mwenyewe ambaye ndiyo chimbuko. Utafanana na yule Mungu aliyeitoa hiyo imani. Sura ya imani ni sura ya Mungu. Utatembea kama Mungu, utakuwa kama sura ya Mungu. Maisha yako yatabadilika, mwenendo wako utabadilika, mazingira yako yatabadilika, ofisi yako itabadilika, watoto wako watabadilika, miradi yako itabadilika, ndugu zako watabadilika, mradi tu wewe umesimama na Bwana. Alikuwepo binti mmoja alikuwa ametekwa kule Shamu, akasema huyu Naamani ukoma huu angeenda pale Israeli akakutana na Elisha, ukoma ungeondoka. Na imani na Mungu wa Elisha. Mimi nilitekwa kama mtumwa, lakini hapa naishi kwa imani ya Mungu wa Israeli. Mpelekeni. Akatoa habari njema. Jemedari wa taifa lingine akaondoka, akaenda akamkuta Elisha, akamwambia jichovye mara saba. Hata hivyo alisita sita, wakamtia nguvu wale waliokuwa wasaidizi wake, akakubali, akajichovya mara saba, akaondoka na mwili mzuri, mwili ambao unasifiwa na Biblia.
Ni kama wa mtoto mchanga, mwili ambao hauna hata harufu ya ukoma. Ukoma umemezwa na maji ya mto Yordan, maji yenye matope, maji ya mto Yordan. Jina la Yesu, sisi tufanye nini? Unashindwa wapi? Simama. Inashindikana vipi? Simama mtumishi wa Bwana. Haleluya. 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 Watu ambao wako tayari kubadilika katika imani, hebu mshangilie Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Kila kitu utakachokifanya kuanzia sasa, tujiweke wakfu. Kila kitu utakachokifanya kifanye kwamba uko ndani ya imani ya Yesu Kristo aliye hai. Usifanye kama kitu ambacho yani bado una wasiwasi, uko nje ya wokovu, nje ya imani. Ni kama unajaribu kinyonga, niende nisiende, nenda, niende nisiende, nenda, yani mpaka. Kwa nini usitembee tu? Kwa nini uwe na mwendo wa kinyonga? Haleluya. Haleluya. Kama unamsifu Mungu, msifu Mungu kwa kumaanisha. Kama unaishi duniani, unaishi, kwenye chumba chako, unaishi kwenye mtaa, unatembea kwenye mtaa, imani.
Amen.
Haleluya. Umekawiza mambo mengine kwa sababu imani. Mungu anashindwa kuingilia mambo yako, hujamkaribisha, maana imani yako imepungua. Bwana akufundishe imani hii ninayoizungumza, inayotajwa na neno la Mungu. Bwana akufunulie imani, hutakuwa kama ulivyokuwa. Sahau maisha hayo, ganga yale yaliyoko mbele, yale ya nyuma huwezi ukayarekebisha. Na wewe unaweza ukarekebisha mambo yako ya mbele kuanzia sasa hivi. Unaweza ukajirekebisha, alafu maisha yako ya mbele yakawa yamerekebika. Imani, imani inashinda ulimwengu, inashinda watu wa ulimwengu, lugha za ulimwengu inashinda. Hey! Usiishi kwa kukata tamaa. Pesa ni zana tu. Pesa isikubabaishe, zana ni kifaa tu. Mungu awe wa kwanza.
Amen.
Mungu awe wa kwanza.
Amina.
Familia iwe ya pili.
Amen.
Huduma iwe ya tatu.
Amen.
Na miradi mingine. Umenielewa?
Amen.
Tangulize Mungu kabisa. Omba kabla hujaenda kazini, kabla hujasalimia wanafamilia. Jiunganishe na mbingu, msalimu Roho Mtakatifu, msalimu Mungu Baba. Nashukuru Mungu umeniamsha, sikujiamsha mimi mwenyewe. Roho Mtakatifu, najua husinzii, lakini mimi nililala. Na kukaribisha Roho Mtakatifu, na kusalimu we Roho Mtakatifu. Pokea salamu zangu, wewe ni kiongozi wangu, mimi si kitu. Mungu nakushukuru na kutukuza kwa uzima, kwa uhai. Asante kwa uponyaji, asante kwa kupigwa kwako Yesu. Mimi nimepona. Nakushukuru, umeponya mazingira yangu, umeponya maisha yangu, umeponya watoto wangu, umeponya miradi yangu, umeponya madhabahu, umeponya mifugo, umenilinda Bwana. Baba, nakukaribisha katika neno la muda utakalokuwa nalo, nipe kulifahamu, nitembee nalo, nijenge imani. Unaamka unaanza kusema hayo na mengine uliyojaliwa. Siku unaipambazusha kwa Bwana na wewe kwanza unaitamka siku iweje? Siku lazima udeclare, fanya declaration kwa ajili ya siku. Nataka leo, siku ya leo ikutukuze, heshima ya siku hii ije kwako.
Mimi ni chombo chako popote nitakapoonekana, sura yangu iwe wewe, mavazi yangu yawe wewe, nikutambulishe kwa kila kitu nilicho nacho. Usemi wangu wewe usemi wako, nikinyosha kidole umenyosha, kidole changu ni kidole chako, miguu yangu ni miguu yako. Kila kitu kufanya kazi kwangu kukuwakilisha wewe vizuri. Unasema, unamkaribisha, anakuwa ndiye governor, anakuwa ndiye leader, anakuwa ndiye partner, senior partner.
Ndio.
Wewe unakuwa junior partner wa maisha yako.
Amen. Yes.
Tuone vitakavyojiviringisha pale mbele yako, vitafyatuliwa. Vita vyote vinakuwa ni vya Bwana.
Amina.
Wewe unakuwa ni mtu wa kumtukuza tu Mungu.
Amen. Amen.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, sio wachungaji tu na mitume, waaminio.
Amen.
Ukiamini, ishara hizi zitakuwa pamoja nawe.
Amen.
Utatoa pepo, utafanya yote. Karibu.
Wastahili
Nyosha mkono wako. Tunaenda kumalizia maombi, lakini yale uliyoyasikia ukaishi.
Bwana, wastahili Bwana, pokea
Yesu, Yesu, unastahili Mungu, unastahili Bwana, unastahili Yehova, unastahili Mtakatifu, unastahili makao haya, unastahili kupewa heshima, unastahili Bwana kushuka mwenyewe, unastahili kupokea utukufu na sifa, unastahili Yehova, unastahili Bwana. Miili hii ikutukuze, mahekalu haya yakutukuze. Unastahili Yehova kusifiwa, kuabudiwa, unastahili jemedari, unastahili. Ingia rohoni, ingia rohoni. Wewe ambaye uko tayari, Roho Mtakatifu uko kazini, ingia rohoni tu, ingia, nena kwa lugha kama unaweza. Wewe ingia rohoni, yeye anastahili sifa. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima. Umenifanya nikawa na nguvu, umenifanya nikaishi. Kwa kuishi kwangu ni kwa sababu ya imani ulionipa Bwana kupitia Yesu Kristo. Yehova uliye hai, unastahili kuwalinda hawa, unastahili kuwabariki hawa, unastahili kuondoa kuta, unastahili kuondoa kila roho zote za uadui. Fumba macho yako, fumba macho yako, mpe Mungu heshima. Ora bakanda rabo saka, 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 ikaba baba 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 baba, ora bakanda rabo saka, inda bakanda rabo saka, ora bakanda rabo saira, ikabashaka rabo saira. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni Mfalme, wewe ni jemedari, Mungu uliye hai. Hebu sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Bwana Yesu, Nimelisikia neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Nimelisikia neno lako.
Nimesikia uzima.
Nimesikia uzima.
Nimesikia uhai.
Nimesikia uhai.
Nimesikia nguvu.
Nimesikia Kupitia imani.
kupitia imani. Kuwa mwenye haki.
Kuwa mwenye haki.
Nimestahilishwa.
Nimestahilishwa.
Kupitia damu ya Yesu.
Kupitia damu ya Yesu.
Na kupitia kuhesabiwa haki.
Na kupitia kuhesabiwa haki.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa imani.
Kwa imani.
Naomba siku ya leo.
Naomba siku ya leo.
Maisha yangu.
Maisha yangu.
Nayaweka mbele zako.
Nayaweka mbele zako.
Nayaweka mbele zako.
Nayaweka mbele zako.
Ukayatumie.
Ukayatumie.
Kama chombo chako.
Kama chombo chako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uyatakase Bwana.
Uyatakase Bwana.
Uyatakase Jehova.
Uyatakase Yehova.
Najiweka wakfu leo.
Najiweka wakfu leo.
Kutembea kwa imani.
Kutembea kwa imani.
Kwa viwango vingine.
Kwa viwango vingine.
Imani hata imani.
Imani hata imani.
Imani ya viwango.
Imani ya viwango.
Kwenda viwango vingine.
Kwenda viwango vingine.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Uniwezeshe Bwana.
Uniwezeshe Bwana.
Sipo mahali hapa.
Siko mahali hapa.
Sipo mahali hapa.
Sipo mahali hapa.
Kwa ajili ya kukuamini tu.
Kwa ajili ya kukuamini tu.
Lakini pia kuteswa kwa ajili yako.
Lakini pia Kuteswa kwa ajili yako.
Kutabikia injili.
Kuitabikia injili.
Kuvuka mahali ambapo hapavukiki.
Kuvuka mahali ambapo hapavukiki.
Kwa kupitia imani.
Kwa kupitia imani.
Unitie nguvu Bwana.
Unitie nguvu Bwana.
Tuwe pamoja nawe.
Tuwe pamoja nawe.
Unipandishe Bwana.
Unipandishe Bwana.
Kwa kukaza kukupenda wewe.
Kwa kukaza kukupenda wewe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninatangaza.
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 Nayaweza.
Nayaweza.
Mambo yote.
Mambo yote.
Katika yeye.
Katika yeye.
Anayenitia nguvu.
Anayenitia nguvu.
Mwenye haki.
Mwenye haki.
Mwenye haki.
Mwenye haki.
Ataishi.
Ataishi.
Kwa imani.
Kwa imani.
Natangaza.
Natangaza.
Mimi si kwa ajili ya kufa.
Mimi si kwa ajili ya kufa.
Lakini kwa ajili ya kuishi.
Lakini kwa ajili ya kuishi.
Niyasimulie.
Niyasimulie.
Matendo yako makuu.
Matendo yako makuu.
Unibariki Bwana.
Unibariki Bwana.
Unipandishe Bwana.
Unipandishe Bwana.
Uniwezeshe Bwana.
Uniwezeshe Bwana.
Uniongezee imani.
Uniongezee imani.
Unifundishe kuomba.
Unifundishe kuomba.
Unifundishe neno lako.
Unifundishe neno lako.
Uniwezeshe Jehova.
Uniwezeshe Jehova.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Roho ya magonjwa.
Roho ya magonjwa.
Roho ya magonjwa.
Roho ya magonjwa.
Roho ya mateso.
Roho ya mateso.
Magonjwa.
Magonjwa.
Katika mifupa.
Katika mifupa.
Katika mishipa.
Katika mishipa.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Iliyopita majina yote. Ya magonjwa.
Iliyopita majina yote. Ya magonjwa.
Ya mazingira.
Ya mazingira.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninakuapisha.
Ninakuapisha.
Toka.
Toka.
Hama.
Hama.
Haribika.
Haribika.
Toweka.
Toweka.
Vini vya magonjwa.
Vini vya magonjwa.
Na mateso.
Ya mateso.
Ya kila namna.
Ya kila namna.
Roho ya mauti.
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 Nakuapisha.
Nakuapisha.
Toka mbele zangu.
Toka mbele zangu.
Toka mbele zangu.
Toka mbele zangu.
Toka kwa watoto.
Toka kwa watoto.
Toka kwa mwenzi wangu.
Toka kwa mwenzi wangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Toweka roho ya mauti.
Toweka roho ya mauti.
Kemea roho ya mauti. Kemea roho ya mauti.
Katika jina la Yesu.
Kemea roho ya mauti.
Roho ya mauti.
Kemea kabisa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kemea roho ya mauti. Hata ulionyeshwa misalaba, misalaba.
Roho ya mauti, roho ya mauti. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hata kama ulionyeshwa majeneza, majeneza.
Tunakemea roho ya mauti. Roho ya mauti, roho ya mauti.
Hata kama ulionyeshwa ukaoteshwa ndoto za mauti, makaburi.
Roho ya mauti, roho ya mauti. Toka, toka, toka. Toka kwa watoto. Roho ya mauti.
Kwa jina la Yesu.
Toka, toka.
Roho ya makaburi.
Toka mauti.
Roho ya ya magonjwa.
Mipango yote ya mauti. Toka, toka.
Roho ya ya makaburi.
Tunakemea kwa jina la Yesu. Kemea, kemea roho ya mauti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mauti. Roho ya mauti.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iwe ni ofisini,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iwe ni njiani. Iwe ni majirani.
Tunaapiza roho ya mauti.
Iwe ni kwa ndugu.
Tunakataa roho ya mauti. Kataa roho ya mauti.
Tunakuapisha kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa roho ya mauti, roho fatilizi, roho ya kipepo, roho fatilizi ya kimauti.
Roho ya mauti. Toka. Sambaratika. Malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu.
Toka, toka. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Kemea. Kemea. Onyesha uhodari.
Tunasambaratisha kila roho zote zilizopangwa, roho fatilizi za mauti, roho ya mauti, kwa jina la Yesu tunapambana, tunaifyeka mbali kwa jina la Yesu.
Onyesha uhodari wa kukemea. Pambana, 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 pambana. Pambana, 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 shusha. Shusha.
Roho ya mauti, roho ya mauti inayoinuka tunaishusha sasa, tunaishusha sasa kule kuzimu, ikatoweke roho ya mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunasambaratisha roho zote za giza, roho za mauti ambazo zimefuatilia watu, zimefuatilia watoto, zimefuatilia vijana, zimefuatilia wamama, zimefuatilia wababa, kila roho za mauti, roho za mauti Mauti, mauti, haya haya haya, sambaratika katika jina la Yesu.
Vilivyoinuka vyote shusha. Vyote vilivyoinuka shusha. Vyote vilivyokuwa vinainuka shusha. Sauti zozote, ndoto zozote, maono yoyote, ndoto zozote, shusha, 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 rudisha kuzimu, narudisha yote kuzimu. Pokea sifa Mungu, pokea sifa Bwana, pokea heshima, pokea heshima, pokea utukufu, Leo, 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 shusha. Bomoa, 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 bomoa aliyoyajenga, bomoa aliyoyajenga, bomoa aliyoyajenga, bomoa aliyoyajenga, bomoa aliyoyajenga, bomoa kuta alizozijenga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakung'oa roho ya mauti, tunang'oa kila mapandikizo ya mauti, tunang'oa kila maroho yaliyojengwa kwenye ulimwengu wa roho, tunabomoa, tunabomoa kuta zote, kila kuta za kuzimu, kila kuta zote za shetani, kila kuta zote za mauti kupitia magonjwa, kila kuta zote za uparalysis kwa jina la Yesu, kila roho zote hushika mifupa, roho zote hushika magonjwa, roho ya mauti, toka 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 kwa jina la Yesu.
Tunabomoa, tunaharibu, tunateketeza, tunaangamiza, angamiza, angamiza kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu. Apolio, Apolio, roho ya Yezebeli, roho ya Balaki, Sanibalati, roho ya Tobia, roho zote za adui kwenye anga za watu wako kwa jina la Yesu.
Roho ya mauti ya kuparalysis, roho ya mauti ya magonjwa, roho ya mauti ya mifupa, roho ya mauti ya mwili, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, tunaramba, tunaramba yale yote mapando ya shetani ya umauti kwa jina la Yesu, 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 tunaita neema yako Bwana, neema yako Bwana, Roho Mtakatifu na neema yako, Roho Mtakatifu na nguvu zako, Roho Mtakatifu, shuka sasa, shuka sasa, neema yako Bwana ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu twende upande wetu, Roho Mtakatifu njoo ndani yetu, njoo ndani yetu, rika baba baba, rika saika na baba baba baba, neema yako Jehova likashuke ndani yetu, neema yako Bwana likashuke, bubujiko lako la ndani likajae ndani yetu, bubujiko lako, neema yako Bwana ya uzima, neema yako Bwana ya neno lako la Mungu likajae ndani yetu, maombi yako Bwana, roho ya maombi ikajae, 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 ikajae.
Ora bakada rabosaka, ora bakada rabosaka, ora bakada rabosaya. Haya, haya, fungulia, fungulia Roho Mtakatifu, mfungulie Roho Mtakatifu, fungulia Roho Mtakatifu, fungulia imani ya viwango, fungulia neno la Bwana ulielewe, fungulia Roho Mtakatifu, fungulia Roho Mtakatifu mlango, Roho Mtakatifu apate nafasi, Roho Mtakatifu apate nafasi, karama zake zifanye kazi, neno la Bwana lifanye kazi, imani ifanye kazi, maombi yafanye kazi, kutembea katika haki kufanye kazi, utakatifu ufanye kazi. Oh yes.
Roho Mtakatifu ndani yetu, Roho Mtakatifu na neema yako ikapata kushiria na kushuka kwa neema yako, neema yako Jehova, Roho Mtakatifu, riba baba baba, riba baba baba, riba baba baba, rikasaikaba, neema yako Bwana, Roho Mtakatifu atamia viini vyetu, atamia mioyo yetu, mioyo yetu Bwana, atamia, atamia, atamia akili zetu, Roho Mtakatifu atamia maisha yetu, atamia Bwana, atamia Baba, tunakuita, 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 tunakuita Bwana na nguvu zako, neema yako Mtakatifu, Roho Mtakatifu atamia maisha yetu, atamia maisha yetu, atamia imani yetu,
Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, shuka, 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 Roho Mtakatifu, shuka, Roho Mtakatifu, shuka, Roho Mtakatifu, shuka, Roho Mtakatifu, shuka, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishuka anafyagilia vyote. Roho Mtakatifu, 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 mpe nafasi Roho Mtakatifu akusaidie. Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana aimarishe imani yako.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu yenye nguvu, hiyo damu yenye nguvu, hiyo damu ya nguvu, hiyo damu ya nguvu ikashuke, ikatende kazi kwa damu ya Yesu,
atamia Bwana, atamia Mwokozi, atamia Bwana, atamia Baba, rika baba, tunakuita Bwana na nguvu yako. Baba Mtakatifu mwenye nguvu, Baba mwenye nguvu na uweza wako Jehova, Baba tuwezeshe katika imani yako Mwokozi, tutembee katika nguvu na uweza wa imani yako Mungu wetu.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, nakuhitaji Mwokozi, tunakuhitaji Baba
Asante kwa Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu,
Sikiliza maombi ya
Yesu
asante kwa Roho Mtakatifu.
mchungaji, tutuombea, lakini kuna watu watakaotoa shukrani. Tusitoke baada ya maombi haya, basi tushiriki shukrani.
Baba, ninakushukuru kwa neema yako na uweza Roho Mtakatifu na mvua yako Bwana Roho Mtakatifu ilionyesha ndani ya hema yako.
Karibu
Tunahitaji kuongezeka imani, lakini tunahitaji kusonga mbele na wala si katika kulegea. Bwana, tunahitaji mkono wako Baba, bado tunahitaji neema yako ikapate kuwa pamoja na sisi. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana, asante kwa utukufu wa jina lako Bwana, asante kwa uweza na nguvu uliyotupa Bwana kutembea ndani ya pendo lako. Wewe ni Mungu pekee, ulichubuliwa kwa ajili yetu, adhabu ya amani yako ilikuwa juu yetu, na kwa kupigwa kwako tukapata kupona. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa pekee unayeweza kuliponya kanisa lako. Asante kwa sababu Mfalme utatutoa utukufu kwenda utukufu.
Niseme nini Bwana?
Ni neema yako tu, si kwa nguvu zetu na wala si kwa akili zetu. Asante kwa kuwa unatosha, ni katika jina la Yesu, amina. Haleluya.
Wale wanaotaka kumshukuru Mungu, fanya haraka.
Haleluya.
Wanaotaka kumshukuru.